Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Tukiwa katika sura ya 7, Suratul A'raf, darsa yetu ya mwisho tulifika aya nambari 47. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya ya 48. Kuanzia aya ya 44 Allah anatupa picha halisi itakavyokuwa siku ya Kiyama baada ya watu kuanza kuhesabiwa. Tukitoka makaburini tunasimama kwenye uwanja mmoja kwa muda mrefu. Siku itakapoanza hisabu ndio ya tajiri kama haya yaliyozungumzwa hapa. Wakishaingia peponi watu wa peponi, na wakaingia motoni watu wa motoni. Watu wa peponi watakuwa wana shauku ya kutaka kujikumbusha mambo kadhaa, kwa sababu yana mguso katika nafsi zao walioyapitia kwenye maisha mafupi ya duniani. Watakumbuka mitihani, changamoto zilizokuwepo baina yao na ndugu zao, kwamba mimi fulani alinipiga kwa sababu ya dini, fulani nilikuwa ninamkumbusha mambo ya kheri lakini alikuwa ananijibu fedhuli, fulani alikuwa ananifanyia hivi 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 hivi. Zinakuja zile kumbukumbu. Kwa hiyo aya ya 44 Allah anasema watu wa peponi watawauliza ndugu zao walioko motoni swali, sisi tumeyakuta yale yaliyotuahidi Mola wetu huku peponi, yapo kweli? Je, na nyinyi yale mlioahidiwa huko yapo? Watasema ndiyo, yapo bwana, kama tulivyoambiwa. Lakini itatoka kauli kwa msemaji, laana ya Allah iwe kwa madhalimu, madhalimu ambao duniani walikuwa ile dini ya Allah wanaigomea, wanawazuia watu wasiishi kwa mujibu wa dini yao. Na dini siku zote walikuwa wanaitia kasoro ionekane ni mbaya. Hawa wanastahiki laana. Na walikuwa mambo ya akhera wakiambiwa wanayakataa, wanakataa kabisa, si kweli, hawaamini. Kwa hiyo kuna picha inajengeka katika akili, watu wa peponi watakuwa kwenye mazingira gani, watatamani kujua taarifa gani, wataziuliza na watajibiwa. Na hao wenye kuulizwa nao watakuwa na mawasiliano ya wazi, live communication. Kumetajwa watu wa motoni na watu wa peponi. Wa bainahuma hijabun, baina ya watu wa makundi haya mawili kutakuwa kuna kizuizi. Hijabun ni kizuizi. Wa ala al-a'rafi rijalun, na kutakuwa na sehemu ya muiniko juu yake kuna watu. Taswira ya hapo ni kwamba hii conversation kati ya watu wa peponi na wa motoni ni ya muda mrefu. Mtu akishafika tu peponi atakuwa na shauku ya kutaka kujua habari za ndugu na jamaa zake, na pengine na wao watakuwa wameshafika motoni. Kwa hiyo wataanza kuhojiana. Lakini zoezi la hisabu Sio la muda mfupi, itachukua muda mrefu. Wengine wako mauqiful qiyama, wanahukumiwa, na anayemaliza kusomewa mashtaka yake yakamtia hatiani, anashika njia ya motoni, anakwenda zake motoni. Na kwa atakayekuwa kafanya vizuri, mema yake yakamuokoa, akisomewa hukumu yake, wewe umefaulu, nenda zako peponi, anashika njia ya peponi. Hiyo hijabu iko baina ya hizo njia mbili. Wanaoenda motoni wakishaondoka mauqiful qiyama hawaonani tena na watu, zaidi wataonana na watu wanaofanana nao huko motoni. Na watakaoshika njia ya peponi, hiyo njia kwao itakuwa ni yao tu, hawataonana na watu wengine. Lakini njia ya watu wa motoni na njia ya watu wa peponi, katikati yake ndo patakuwa pameweka hiyo Arafu. Uwanja mpana uko huku, njia ya kulia ya watu wa peponi na ya kushoto ya watu wa motoni. Baina ya hizo njia mbili ndo kuna huo ukuta unaoitwa Arafu. Kwa hiyo mtu hisabu zake zitakapokuwa zimekaa sawa kwenye mizani, anapandishwa hapo juu kwanza, shauri lake litazingatiwa baadaye. Wale ambao wakihukumiwa, huyu wa motoni moja kwa moja anaenda zake motoni, huyu wa peponi moja kwa moja anaenda zake peponi. Tulisoma pia hawa watu wa Araf waliowekwa hapo juu, wa ala al-arafi rijalun, juu ya huo ukuta pana watu, wamewekwa watu, yaarifuna kullam bisimahum, wanawajua kila watu wanaopita chini yao kwa alama zao. Upande huu wakiangalia wanapita watu wa kheri, alama zao ni za kheri. Upande huu wanapita watu wa shari. Wao wako juu, wanawaona watu wa pande zote mbili, hao wanaenda peponi, hao wanaenda motoni. Wanadau ashabal janna, hao walioko juu watakuwa mara nyingi wanaangalia upande rehemu, maana kama ni maisha mazuri tunastahiki sisi wasomi, watawala, viongozi, watu wenye uchumi mzuri, matajiri. Sasa peponi pia waende wale vihande, wale masikini, watumwa watumwa pia waende peponi. Hichi kitu kwa mtu mwenye kibri huwa hakiingii akilini mwake. Kuambiwa mtu akimtii Allah ataenda peponi, haingii. Anaona anastahiki maisha mazuri ni yule ambaye tangu hapa duniani ana maisha mazuri. Sasa kibri kilikuwa kinawasukuma kuwadharau watu wanaoshika dini, wakawa wanamuogopa Mola wao, wanafanya kwa mujibu wa taa, kumtii Mola wao. Wao wanawadharau, wanasema wanajisumbua bure. Kama kuna neema tunakokwenda, basi neema hiyo ni yetu, hawa si watu wa kuneemeshwa. Kwa hiyo watu wa Arafu watawakumbusha watu hao, ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma, nyinyi na kiburi chenu, hawa watu wanaoenda peponi sasa hivi, nyie mlikuwa mnaapa duniani kwamba hawa Allah hawezi kuwapa rehema. Udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun. Haya maneno wanayasema watu walioko kwenye muinuko, kuwashangilia watu wanaoenda peponi. Udkhulul jannata, haya ndugu zetu, ingieni peponi. La khawfun alaykum wala antum tahzanun, hakuna litakalowapa hofu huko wala hakuna litakalowapa huzuni. Yani wanachangamkia tenda ya kutengeneza mazingira wasamehewe, wanawashabikia watu wa kheri wanaoenda peponi na wanawananga watu wa shari wanaoenda motoni. Kwa hiyo leo tunaondokea aya hiyo, wanada ashabu nari. Hii pia tulisoma, wanada ashabu nari ashabal janna. Tunaondokea kwenye aya ya 48 hapo.
Wanada ashabul a'rafi rijalan, watu walioko kwenye muinuko watawasemesha watu. Nada maana yake ni sauti, unaongea kwa sauti. Almunada ni kuongea kwa sauti. Munaja, najwa ni kuongea kwa kunong'ona siri. Kwa hiyo watapaza sauti zao watu walioko huko juu ili wasikie walioko masafa kidogo ya mbali, katika wale watu wanaoenda njia zote mbili, za motoni na za peponi. Wanada ashabul a'rafi, watapaza sauti watu walioko kwenye muinuko, rijalan, kuwaita watu au kuwasemesha watu, yaarifunahum bisimahum, watu ambao watakuwa wanawafahamu kwa alama zao. Kwenye Suratu Rahmani Allah amesema, fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku ya Kiyama haulizwi yoyote mtahiniwa, si jini wala binadamu, haulizwi kuhusu makosa yake. Huko hakuna tume za utafiti wala vikosi vya upelelezi wala kuchukua maelezo ya muhusika, hakuna. Vitu vyote vishakamilishwa tangu mwenyewe uko duniani. Kwa hivyo watu watajulikana akhera kwa alama zao. Huyu alikuwa anaswali sana, huyu alikuwa kaondoka duniani na sifa ya kufunga, ni mfungaji, huyu alikuwa muuaji, huyu alikuwa hivi. Kila mtu ana alama inayomdefine huyu ni nani. Kwa hiyo hawa watu walioko juu ya muinuko watakuwa wanawafahamu watu wote wanaopita pale kwa alama zao, hata kama hawawafahamu kwamba ni watu ndugu zao walikuwa wao pamoja, lakini wanawafahamu ni waja wa Allah walioenda duniani wakafanya makosa kadha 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 kadha. Yaani maana yake nada ashabul a'rafi rijalan min ahli nari, watu walioko kwenye muinuko watawapazia sauti watu miongoni mwa wanaoenda motoni. Wa hum ruasaul kafara, hawa ni wale viongozi makafiri. Duniani walikuwa na maisha mazuri, wamewaongoza wengine kama ilivyozungumzwa huko juu, yasudduna an sabilillahi wa yabghuna iwaja. Wao wako juu, hawakukaa kwenye ule uhusika kwamba wao ni watu wa kuabudu hapa duniani. Wao wenyewe walikaa katika nafasi ya kwamba ni waabudiwa, waabudiwe na watu, wanawahalalishia, wanawaharamishia kinyume na ridhaa ya Allah, wanawaamrisha, wanawakataza kinyume na amri na makatazo ya Allah. Kwa hiyo na wao walifanya dini wakaiacha dini ya Allah. Kwa hiyo wakawazuia watu wasiitekeleze dini ya Allah, watekeleze dini ya wao. Walioko juu watawasemesha watu hawa na watakuwa wanawatambua kwa alama zao, akina Firauni hao na Namrud bin Kanaani na wengineo, ambao wengine walithubutu kujiita wao ni miungu katika zama zao, waabudiwe na watu wao. Kwa hiyo walioko juu watawaona hawa watu wa aina hiyo walikuwa duniani viongozi, lakini hawakuongoza kwa mwongozo wa Allah, wala wao hawakutaka kumwabudu huyo Allah. Watawaona wanapita pale kuelekea motoni. Qalu, ashabul a'rafi watasema, ma aghna ankum jam'ukum, ule mkusanyo wa vikosi vyenu, tume mbalimbali, idara zote na wizara, mfumo wenu mzima wa kiutawala haukuwasaidia chochote. Mlikuwa wengi, mmejiimarisha vizuri duniani, mlikuwa mna nguvu, lakini ma aghna ankum jam'ukum, ule umoja na wingi wenu haukuwasaidia chochote. Wama kuntum tastakbirun, na ile kuwa kwenu na kiburi pia haikuwasaidia. Tabia yenu ya kibri Pia leo haikuwasaidia chochote. Maana yake kama kwamba wanawaambia, na siku hiyo hakuna atakayetumwa, mkamate yule ananijibu jeuri. Hapana, huna nguvu hiyo tena. Kwa hiyo mtu anakwambia tu ukweli. Ayu shay'in nafa'akum jam'ukum lilmali, kitu gani kilichowasaidia katika kule kukusanya kwenu mali? Wastikbarikum anil imani, na mmepata faida gani ya kule kuwa na kibri mkaikataa imani ya kumwamini Mola wenu? Walistifhamu litawbikh, wanawauliza suala la kuwabeza. Duniani mlikuwa mna kibri na duniani mliwekeza sana katika kukusanya mali ili nyinyi ndo muwe matajiri, lakini leo utajiri hauna maana yoyote, madaraka pia leo hayasaidii kitu. Ndo maana yake. Ukusanyaji wenu wa vile mlivyovikusanya haukusaidini kitu. Nguvu mliokuwa nayo leo haipo tena, haina msaada kwenu. Mali mliokuwa nayo pia leo haipo, haiwasaidii. Sasa watawauliza, ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma, nyinyi kule duniani mlipokuwa na kiburi chenu, si mliapa kuhusu watu walioshika dini, mkasema watu wa dini hawana chochote watakachokipata, wanajisumbua tu. Ahaulai, hivi ni watu hawa ambao wanawaelekeza kwenye wale wanaopita njia kwenda peponi. Ahaulai, hivi watu hawa, aksamtum, nyinyi muliapa kule duniani, la yanaluhumullahu birahma, mkasema hawa Allah hatawapatia rehema yoyote, wanajisumbua tu. Kama tunakokwenda kuna maisha hayo pia yatakuwa ni maisha yetu, sisi ndo tunastahiki kuishi vizuri. Wanamaanisha kusema ahaulai almu'minuna dhuafa, si mnawaona hawa waumini madhaifu? Duniani walikuwa watumwa watumwa, watu mafakiri, masikini, hawana maisha. Si mnawaona hawa? Alladhina, hawa ni watu ambao kuntum fi dunya taskharuna minhum, nyinyi duniani mlikuwa mnawakejeli, mnawadharau. Watahlifuna, na mlikuwa mnakula yamini, munaapa, anna Allaha la yudkhiluhumul janna, Allah hawezi kuingiza peponi watu kama hawa. Duniani penyewe tu wanalala njaa, hata akili ya kutafuta chakula hana. Hiyo pepo ya Allah yenye thamani ndio ikaingiwe na watu kama hawa hawa, wanyonge, maskini, watumwa. Kwa hiyo wao wanaona hata wakajitahidi kumwabudu huyo Mungu, juhudi yao ya ibada haiwasaidii chochote. Na hao walioko kwenye muinuko si walikuwa watu wa baina baina, wanayajua mambo ya watu wa upande mmoja na pia wanayajua mambo ya watu wa upande wa pili. Msikitini yupo na kanisani anakwenda, ndio maana mahesabu yakakaa sawa sawa, lakini bado ana tamaa, anawasuta watu waliokuwa na kibri, kuambia watu kama hawa, nyie si mliapa kwamba Allah hawezi kuwarehemu? Walistifhamu istifhamun taqrir wa tawbikh, suala wanalouliza watu wa Araf kuwauliza wakubwa ambao siku hiyo si wakubwa tena, ni suala la kutaka wafahamu kosa lao. Nyinyi mlikosea duniani, mlikuwa na kibri, na kibri ni tabia ya Allah, mlimnyang'anya sifa yake. Na pia wanauliza suala la kuwabeza, wanajua leo wako katika hatari na hawawezi kuchomoka. Washamatatin ni suala la kuwasaliti, kuwachongea. Yubikhunahum bidhalik, watu walioko juu watakuwa wanawabeza watu wanaoenda motoni, hali ya kuwa duniani walikuwa wana nafasi za kutosha za kuwapeleka peponi, wakakataa kuzitumia.
Kama mali walikuwa nayo, mali haikuwawezesha kwenda peponi, haikuwapatisha radhi ya Allah. Afya walikuwa nayo kwa sababu hawakuwa wakiumwa ovyo ovyo, lakini hawakuitumia afya yao kumwabudu aliyewaumba na kuwapa hiyo afya. Walikuwa na nafasi ya uongozi, kama wangeamrisha mema wakakataza mabaya, yakasimama yale anayoyataka Allah, wangelikaa pepo ya daraja la kwanza Firdausi. Lakini ndo kwanza walikuwa na mwongozo mwingine sio wa Allah. Watakuja kuzodolewa siku hiyo. Nyie hawa waliposhika dini mliwabeza, mkawaambia hawa hawana watakachopata kwa Allah. Sasa watu wa Araf watamalizia maneno yao kwa kusema maneno ya kuwapa moyo wanaoenda peponi, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ndugu zetu we, nyinyi ingieni peponi. Hawa walikuwa wanakataa hamwendi peponi, nendeni peponi. La khawfun alaikum, hapana hofu juu yenu, wala antum tahzanun, wala hamtahuzunika. Yani huko ndo kuna maisha ya furaha ya milele, mmefanikiwa, nendeni kaenjoyini maisha. Yani yakuluna lilmu'minina, walioko juu wale ambao mashtaka yao hayajamalizwa, watakuwa wanawashangilia waumini, wanawaambia waumini udkhulul jannata, ingieni peponi. Raghima unuful kafirin, wachukie, wadhalilike, waumbuke makafiri. Walikuwa wanakukatalieni nyinyi, hata mkajitahidi hamwendi peponi. Leo ndo mshawaacha hao wanaelekea motoni, nyinyi mnaenda zenu peponi. Kwa hiyo nendeni peponi, ingieni peponi. Wazidi kuchukia, wazidi kukasirika watu ambao duniani waliishi na ukafiri. Aliyowajibishiwa mu'min ni wajibu kwa yoyote, hata kama atakuwa ni mheshimiwa. Wewe si Muislamu. Kwa hiyo amri zote walizoamrishwa Waislamu zinakuhusu: kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuabudu, kuacha maasi na vitu vinginevyo. Wewe ukajiona kama una dini yako nyingine nzuri zaidi kuliko ya Allah. Kwa hiyo maneno haya yanauma, lakini hayana budi, wataambiwa. Nyinyi waliokuambieni hamwendi peponi, nendeni peponi, na huku wanawaona wakasirike. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, hadha min kalami ashabi al-a'rafi. Maneno ya kumalizia aya ni maneno yanayotokana na wale watu wa Araf kule juu, yani wanawafagilia kweli kweli watu wa peponi, tamaa ya kwamba na wao waunganishwe nao, Allah awasamehe makosa yao waende peponi. Yaquluna li ahli aljannati, watu wa mnyanyukoni kule watakuwa wanawaambia watu wanaoenda peponi, almusharu ilaihim, ambao wameashiriwa, watawaambia dumu fil jannati ghairi khaifin, ndugu zetu nendeni mkakae milele peponi na mtakaa maisha yote ya milele bila ya woga, hakutotokea jambo lolote la kuwatisha. Wala mahzunin, na maisha yote mtakayoishi peponi hamtopatwa na jambo la kuwapa huzuni. Huko kuna maisha ya fahari mazuri ya milele. Ala akmali suwarin wa atami karama, mnaenda kukaa ala akmali sururin, mnaenda kuishi maisha yenye furaha iliyokamilika. Peponi mnaishi maisha yenye furaha iliyokamilika, maana yake haiingiliwi kati na maudhi ya aina yoyote, ni furaha kuendelea. Wa atammi karama, na maisha ya peponi ni maisha ya karama, yani ni maisha wanaoishi waheshimiwa, watu wenye hadhi ya juu ya maisha ndo wanaishi watu wa peponi. Ashabul Arafi wanawaambia watu wanaoenda peponi, baada ya kuwasuta wale watu waliokuwa duniani wana nafasi ya kutosha ya kufanya kheri ili waende peponi, lakini wakakataa kuitumia. Wanada ashabu nari, aya inayofuata Allah anasema Wataita watu wa motoni, ashab aljannati, kuwaita watu wa peponi. Aya 44 ile, watu wa peponi ndo waliwaita watu wa motoni, wakaongea nao. Hii hapa watu wa motoni sasa ndo watawaita watu wa peponi waongee nao. Sasa hawa watu wa motoni sio kwamba anajiitia tu ovyo ovyo hivi. Mtu motoni anamwita mtu wake aliyoko peponi anayemjua, kama ambavyo mtu wa peponi anamuita jamaa yake aliyeko motoni anayemjua, maana ndo ana access ya kumuuliza na wanafahamiana historia yao. Inawezekana mtu wa peponi akawa na hamu ya kumuona ndugu yake, hamuoni peponi, hayupo. Ataambiwa kama unataka kumuona tutakuonyesha yule pale. Kwa hiyo kama ana maswali yake atamuuliza maswali yote. Na wataitumia fursa hiyo hiyo watu wa motoni nao wakiwaona ndugu zao walioko peponi, watawaambia wanaotaka kuwaambia. Sasa kama baba alikuwa ni mtu mwema, mwanawe kayakoroga, kafa kafiri, akishaingizwa motoni, mtoto yule akimuona baba yake atapapatika kumuomba. Kama mume alikuwa ni mtu wa kheri, mkewe akawa hakufata utaratibu akaenda motoni, akimuona atataka kumuomba. Ndugu kamuona kaka yake, akishamuona atataka kutumia fursa hiyo kumuomba. Itakuwa ndo kama hivyo. Ni katika jumla ya adhabu ndogo ndogo za akhera. Wanada ashabu nari ashab aljanna, watu wa motoni watawaita watu wa peponi ili wawaombe. Wanawaomba nini? An afidhu alaina min almai au mimma razaqakumullah, ndugu zetu tugaieni kidogo maji, huku sisi tuliko tuna shida ya maji, hatuna maji ya kunywa. Wenzetu mnakunywa maji mazuri. Afidhu, tunyunyizieni, tumwagieni, turushieni maji ya kunywa tunataka. Au mimma razaqakumullah, au hivyo vyakula ambavyo Allah amewaruzuku. Wenzetu mnakula, si hatuna chakula huku ujue. Anaomba chakula na maji. Anaomba maji kwa sababu kule ana kiu, na anaomba chakula kwa sababu kule laisa lahum taamun illa min dhari'in. Na wengine wanaambiwa laisa lahum taamun wala taamun illa min ghislin. Kwa hiyo ana chakula cha aina moja tu, tena kibaya. Sasa akipata fursa kuwaona watu peponi wanaishije, ataomba mtu. Yaani maana yake yukhbiru taala, anatuhabarisha Allah mtukufu anil muhawarati baina ahli nari wa ahli aljanna. Hiwar, mazungumzo, conversation itakayofanyika baina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Allah anatupa ile picha, mambo yatakuwa hivi. Ni far distance, masafa marefu, lakini kutakuwa na mawasiliano mazuri tu, tena ya kuonana na kusikiana. Mnaongea na huku mnaonana. Zama hizo Qur'ani inashuka, watu jambo hili walikuwa wanaliona uongo, lakini nyie watu wa siku hizi hakuna atakayebisha hili swala kuwa linawezekana, au kuna mtu hakubali. Sasa hivi kuongea na mtu aliyoko mbali na unamuona, mkacheka pakulia, mkalizana. Kwa hiyo Allah anatuambia hili jambo litakuwa lipo, wataonana watu wa motoni na wa peponi, na wataongea, wataombana. Kutakuwa na hiwar, mazungumzo baina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Baada an istaqarra bikullin min alfariqaini alqarar, Baada ya kila moja kati ya makundi haya mawili kufika mahala pake, wa peponi keshafika peponi na wa motoni keshafika motoni. Watmaannat bihi dar, kafika mahala pake na anaambiwa hapa ndo makazi yako ya kudumu, tulia hapo. Kwa hiyo kila mmoja yuko kwake, wanaongea. Wa anistighathatihim bihim inda nuzuli adhimi albala, watu wa motoni wakipata fursa ya kuwaona ndugu zao walioko peponi, watawaomba msaada angalau wa maji. Wataomba maji wapoze kiu zao, maji mazuri baridi matamu na salama. Inda nuzuli adhimi albalai min shiddati alatshi waljui, balaa ya motoni ikatakapokuwa kubwa kwao imewazidi kwa ukali wa njaa, na kule wenzao wanawaona wako kwenye neema, wana vyakula vya kutosha havishi, na wana vinywaji vya kutosha vya aina mbalimbali, watatamani na wataomba. Wal maana, na maana ya aya hii, yunadunahum yawma alqiyamati, watu wa motoni watawaita ndugu zao walioko peponi siku ya Kiyama, aghithuna bishaiin, wawaambie tusaidieni chochote, minal mai, katika maji ya kunywa, tusaidieni kiasi chochote cha maji ya kunywa, linuskina bihi hararata nari, ili tupoze kidogo joto la moto, wal atashi, na kiu kubwa iliyotushika. Tukinywa maji hayo kidogo tutajisikia nafuu, tugaieni maji. Au mimma razakakumullahu, au tugaieni katika riziki alizowaruzuku Allah, min ghairihi, katika riziki nyingine zisizokuwa maji. Muna vinywaji vingi huko, hata kama hamkutupa maji, tupeni vinywaji vingine. Yani wewe ukapewe salsabili, zanjabili, au ukapewe asali au juisi, haikuhusu. Tugaieni maji au chochote katika alivyowaruzuku Allah, minal ashriba, katika vinywaji vya huko. Faqad qatalna al-atash, kwa hakika kiu imeshatuua, kiu inatuua. Lakini hakuna kufa motoni, adhabu ndiyo zipo. Na Allah amesema wasifu wa mtu aliyoko motoni, wayatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayitin wa min waraihi adhabun ghaliz. Ukimuona mtu wa motoni utamuona na ishara zote za mtu anayetaka kukata roho. Yatihi almautu min kulli makani, ishara zote, alama zote za mtu anayetaka kufa ndo anaishi nazo mtu motoni. Utasema huyu sasa hivi halafu atatutoka, lakini hafi. Wa min waraihi adhabun ghaliz, kitakachomkabili kule ni adhabu ngumu tu ya milele. Sasa wataomba msaada wa maji au chenginecho chochote katika riziki alizowaruzuku Allah watu wa peponi, ili wapunguze makali ya adhabu walionayo ya njaa, joto na kiu. Sikiliza jawabu watakayojibu watu wa peponi. Qalu, watu wa peponi walioombwa watasema, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hivi mnavyoviomba haiwezekani. Allah ameharamisha vitu vya huku kwa makafiri. Mtu kaingia peponi kwa sababu duniani kajitahidi kuogopa haramu, kajitahidi kuacha kutii amri, kajitahidi kumwogopa Mola wake huku duniani mpaka akafuzu kwenda peponi. Wewe unamtegemea aje avunje tena akhalifu amri kule akhera, afanye kosa kule tena hakuna makosa. Kwa hiyo utaomba na unamuomba mtu wako wa karibu ambaye kwa duniani hawezi akakuacha mkono, Lakini kwa kule hatakuwa na jawabu nyingine ya kukujibu isipokuwa hii: inna Allaha haramahuma, Allah ameviharamisha hivyo vitu viwili mnavyoviomba. Vitu vya huku vimeharamishwa ala alkafirin, kwa makafiri. Hawaruhusiwi makafiri kutumia vitu vya huku. Kwa hiyo hata mkiomba miaka 70 maombi hayo hayawezi kutekelezwa na sisi. Yani muni alkafirina sharabu aljannati wa taamuha, wamekatazwa makafiri vinywaji vya peponi na vyakula vyake. Vyakula vya huku ni vya watu wa huku tu, na vinywaji vya huku ni vya watu wa huku tu. Hatuna uwezo wa kukupeni. Qala Ibn Abbas, habrul umma Abdullah ibn Abbas amesema, yunadi rajulu akhahu, watakapoonanishwa mtu atamwita ndugu yake. Inawezekana baba mmoja, mama mmoja, na waliishi duniani kwa shida na raha na kusaidiana mpaka kila mmoja umri wake ukesha akahitimisha maisha. Lakini mmoja akajitahidi kufanya vizuri, mmoja akazembea, kaloea dunia mpaka kaondoka na dunia yake. Na hapa si kama halinganiwi, aambia bwana wewe ndo Mungu kesha kujalia, mimi sijaitwa bado. Iko siku na mimi nikaja nikaingia mambo hayo, nitakushinda wewe ulioanza siku nyingi. Na haifiki hiyo siku mpaka anakufa na mambo yake. Siku hiyo atakuja kuomba msaada. Mtu aliyeko motoni atamuomba kule peponi ndugu yake. Yaani ni mtu ambaye kwake yeye ni muhimu, ana hakika hawezi kumkatalia. Wa abahu, na atamuomba baba yake mzazi. Kama baba ni mtu wa kheri kaenda peponi, mtoto kayaharibu, baba jitihada imekwisha, mtoto hakusikia mpaka kafa vibaya. Siku hiyo akimuona atamuomba msaada, lakini haitowezekana kusaidiwa. Fayaqulu, mtu wa motoni atasema kumwambia mtu wake aliyeko peponi, qad ihtaraktu, mwenzio nishaungua sana, niko motoni huku. Faafidh alayya min alma, hebu nirushie kidogo maji, nisaidie maji. Anayaletaje? Ataanza vipi? Maana hata jela, si mnaona ukaguzi wa jela ulivyo. Ruhusiwi kumpa pesa umabusu. Pesa nipe mimi na yuko hapa, akihitaji kutumia atakuja. Unaona bwana, hukai na pesa, hutakiwi uvute sigara, bange hairuhusiwi. Chakula chenyewe anayekileta ambiwa onja, alimradi mashaka, uangalizi mkubwa. Sasa binadamu wanajitahidi kwa kiasi chao hivyo. Je, huko kwa hala ambako hakufanywi makosa wala hakuna watu wanaopendeleana kwamba huyu ninampendelea nitamsaidia, umeharibu ndo umeharibu mwenyewe tu. Kwa hiyo mtu atamuomba mtu wake wa karibu baada ya kuonanishwa, na atamtaka msaada wa jambo muhimu sana kwa shida alionayo. Fayuqalu lahum, lakini waombaji hawa wa motoni wataambiwa ajibuhum, wale watu wa peponi wanaoombwa. Maana kwanza kama watanyamaza kimya hivi hawana jawabu, lakini fayuqalu lahum, wataambiwa wale watu wa peponi, ajibuhum, wajibuni au ndugu zenu wanaokuombeni. Fayaquluna, watu wa peponi watasema inna Allaha haramahuma ala alkafirin, vitu mnavyoviomba Allah amewaharamishia makafiri. Nyinyi mliona ukafiri ni dili mpaka mmekufa nao. Sasa hayo maamuzi yaliyotoka ndo stahili yenu, hivi vingine mnavyodai si halali kwenu. Inna Allaha haramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha vitu hivyo viwili mlivyoviomba. Maana hawaombi pesa hivyo wala godoro la kulalia, wanaomba msosi na maji mazuri ya kunywa. Kwa hiyo maji na chakula cha peponi vimeharamishwa vitu hivyo kwa makafiri. Thumma wasafa taala alkafirina biqaulihi, halafu Allah akatupa wasifu wa hao makafiri wenyewe, ni makafiri wa aina gani?
Alladhina, hawa ni watu ambao ittakhadhu dinahum lahwan walaiba, muda wote walioishi duniani dini yao walifanya ni kitu kama mchezo tu hivi, kama ni pumbao tu, burudani fulani. Ile dini mtu anaenda nayo kiburudani burudani tu, hakuwa makini kwenye utendaji wa mambo ambayo ana uhakika ndiyo yatakayomfaa baadaye. Kwa hiyo yeye ule uhakika akauondoa. Muislamu lakini kawa mzembe, kaswali lakini swala yenyewe hata ikiharibika yeye hajali. Anaingia kwenye swala mpaka inatolewa salamu, hata hajui pamesomwa nini, kaahidi nini, kaamrishwa nini, hajui. Vitu vyote hakuvichukulia seriously kwa uzito wake. Kadharau maisha yote aliyoishi duniani, kipaumbele chake ilikuwa ni ile dunia. Hakutayarisha chochote kwa ajili ya maisha yake ya akhera. Kaambiwa kuna hisabu, kwa hiyo hata hakuandaa vile vya kuja kuhesabiwa. Kwa hiyo hata kama alikuwa ni Muislamu, lakini baada ya majumuisho, tathmini, hisabu yake ikaonesha ni mbaya, akahukumiwa kwenda kwenye adhabu. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanaharamishiwa neema za huko. Alladhina takhadhu dinahum lahwan, dini yao waliifanya ni kama kitu lahu, pumbao, burudani fulani. Walaiba, na dini waliifanya kama ni mchezo vile, kama game tu. Hawakuwa serious kwenye maisha yao ya kwanza, ambayo wanachokifanya hapa ndo kinachokwenda kukaguliwa na kulipwa baadaye. Hawakukifanya vizuri. Hazau min dini llahi, walifanya istihzai kwenye dini ya Allah. Hawakuwa makini, wameicheza shere, wameikejeli. Wajaalu dina sukhriyatan walaiba, maisha yao ya dini, mwenendo mzima wa maisha yao wao upande wa dini wakafanya ni maskhara na mchezo. Dini ni chaguo la tatu, kipaumbele pesa, starehe. Na sasa tena mtu anapoteza wakati mwingi kwenye mpira na nini. Hivyo ndo vipaumbele. Hata kama huyo mwenye kuswali ndo kasikia adhana akaenda kuswali, basi mwenyewe anasema anakuja bubatu kuswali, anasubiri kama kabisa, akifika ajiunge na safu, baada ya salamu yeye ndo mtu wa kwanza kutoka. Sasa wewe pepo inatafutwa hivyo, unafikiri huo si utani unafanya? Kwa hiyo wale ambao dini yao waliifanya ni kitu cha maskhara na mchezo, wagharratuhumul hayatu dunia, na maisha ya dunia ndio yakawadanganya, wakaona duniani wamefika. Hao ndo makafiri wenyewe. Wengine Waislamu tumo, lakini sifa zetu kwenye Uislamu ndo hivi. Ile dini ni kama mchezo tu fulani, ni kitu cha chaguo la tatu. Unafanya haraka, ondosha njiani, ukafanye mambo yako mengine, vipaumbele vyako. Yaani maana yake khada'atuhum, dunia imewahadaa, bizukhrufiha au bizakharifiha, kwa mapambo yake, alajila, ambayo ni ya muda mfupi tu. Leo unacho, kesho huna. Leo mzima, kesho unaumwa. Leo hai, kesho umekufa. Sasa chochote utakachokifanya kipaumbele, lakini kikabezi na mambo ya dunia, hicho ni kitu bandia, hakina tija. Kama huna akili utakuwa unashughulika na kitu ambacho hakina tija, na muda wa kuyafanya yale ya akhera ndo unautumia kufanya haya mambo yasiyo na tija. Washahawatiha, alafu mnapumbaa kwenye dunia na matamanio yake, vitu ambavyo vina mvuto kwenye nafsi ndiyo tenda kwenu, vile ambavyo mtapata kwavyo ridhaa ya Mola wenu mnaviona havina maana. Kwa hiyo kosa la watu hao, gharratuhumul hayatu dunya, yamewadanganya maisha ya dunia. Khada'atuhum bizakharifiha alajila, dunia imewahadaa kwa yale mapambo yake ya mpito. Washahawatiha alqatila, na matamanio yake yanayoangamiza. Wa hadha sha'nuha ma ahliha taghurru wa tadhurru, dunia hivi ndivyo ilivyo, na wale ambao dunia ndo kipaumbele chao, dunia kazi yake ni kuwadhuru na kuwadanganya, inawadanganya na kuwadhuru. Hamna tija kwa kutafuta maendeleo ya dunia. Siku ukifumba jicho yote ya dunia unayaacha hapa hapa, unawaachia wenyewe wenye dunia ambao muda wao bado upo, na wewe uko unakokwenda hukufanya matayarisho yoyote. Watakhdau, halafu dunia huwa inahadaa. Thumma tasrau, halafu hadaa yake inakupiga mwereka haraka, unaondoka. Unahangaika na uchumi mpaka unakukubali, unakuwa na nafasi kwenye maisha. Ghafla unasikia taarifa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani bin fulani katutoka, maziko kesho saa 4 asubuhi. Asubuhi mapema tu watu wanakuweka wapate kwenda kwenye movement nyingine. Yote ambayo ulitumia nguvu zako wakati wako kuyajenga unayaacha hapa hapa. Kule unakokwenda hukufanya maandalizi yoyote, matokeo ndio yatakuwa kama haya. Allah atasema kuwaambia watu hawa siku ya Kiyama, wameomba hawakupewa, jawabu waliojibiwa inavunja moyo. Halafu na Allah atawaambia falyauma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, nyinyi ambao ndugu zenu wamekuombeni vitu mlikuwa mnasita kuwajibu mpaka mmeambiwa wajibuni, basi ndio msema hivi vitu kuja huko haramu. Sasa Allah anamalizia kusema falyauma nansahum, hawa jamaa hawa motoni leo, kuanzia leo mimi ninawasahau. Nansahum, ninawasahau. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama wao walivyoisahau siku ya mkutano wetu huu. Waliambiwa kuna siku mtakutana na Mola wenu kwa ajili ya tathmini, hisabu na malipo. Hicho cha kuja kulipwa hawakuandaa, wamedharau. Kwa hiyo ile dharau yao wanalipwa kuanzia leo. Nisiani hii sio ya kusahau kuwa Allah anaghafilika, hapana. Ulipewa maagizo ukayapuuza, ndio hiyo inaambiwa kusahau. Atatka ayatuna fanasitaha, wewe duniani zilikujia aya zangu ukazidharau. Wakadhalika alyawma tunsa, leo ndo unalipwa ile dharau kama ulivyopuuza na leo unapuuzwa. Kwa hiyo Allah anasema falyauma nansahum, leo hawa ndugu zenu walioko motoni ninawasahau, nawapuuzia, nawapotezea. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama wao walivyoidharau siku yao hii, hawakujiandaa nayo, hawakuwa makini. Fafi hadha alyawm, leo kwenye siku hii, naturukuhum fil adhabi, ninawaacha kwenye maisha hayo ya adhabu. Ndugu zenu hawa ninawaacha kwenye maisha ya adhabu. Kama tarakul amala, kama wao walivyoacha kutenda zile amali walizowajibishiwa, liliqai yaumihim hadha, ambazo ndo zingeliwafaa siku ya mkutano wao wa leo. Si waliambiwa jiandaeni na hili, jiandaeni na hili, jiandaeni na hili, hawakuandaa. Hata kama unaenda kwenye nchi ya baridi, unaambiwa bwana, huko we tafuta jaketi kubwa, suweta, alafu chukua na blanketi, fanya na hivi, alafu sema mimi nina afya bwana wewe, kwa sababu hujaiona baridi ya wenzio wenye baridi, umezoea baridi ya hapa kwenu. Hapa kwetu bwana tuna vitu moderate. Hata tukilalamika joto, watu wenye joto wanatucheka. Yaani hapa digrii 26 za centigrade, si ndio tunasema joto, unavua na nguo, jasho linatoka. Watu wana 50 huko digrii za centigrade, sio mchezo. Na msimu wa baridi tunalalamika baridi, hati digrii 6, digrii 8 za centigrade tunasema baridi. Kuna watu wana 0 degree melt, yani inafikia kwenye digrii, inafikia mahala pa maji kugeuka barafu, wanaishi watu. Kuna maeneo dunia hii watu wanaenda baharini kwa mguu ujue, au kwa gari, wanaenda kuvua kwa gari baharini. Wakifika eneo hapa tunataka kuvua, wana vifaa, wanakata eneo fulani barafu lipatikane tobo pale chini, tena kama wanatia nyavu, wanatia mishipi, wavue.
Wanachokivua kinatupwa juu ya barafu, huku kuna vigari vyao, wanaondoka. Sasa wewe na baridi ya hapa Unguja inafanana na baridi ya huko. Sasa kila ukiambiwa huku kunakokwendwa kunahitaji matayarisho, unaona kama mchezo, upuuzi. Wewe unaenda na mambo yako kwanza, unachukua time yako. Sasa chukua hiyo time, lakini kuna siku utakuja kuambiwa leo mnasahauliwa kama mlivyoisahau siku yenu hii. Mmehimizwa sana mjiandae, hamkufanya maandalizi yoyote. Kwa hiyo kile mlichokipanda ndicho mtakachovuna. Fa fi hadha al-yawm, katika siku yao ya leo, naturukuhum fil adhabi, watu hawa ninawaacha kwenye adhabu, kama tarakul amala lilliqai yaumihim hadha, kama walivyoacha kutenda amali ambazo ni matayarisho ya siku yao hii ya leo. Falam yakhturu bibalihim, matayarisho muhimu ya kuwafaa leo hayakupita katika akili zao, hawakuyapa umuhimu. Walam yahtamu bihi, hawakuyapa umuhimu hata kidogo. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, alkalamu kharijun makhraja tamthili, maneno yamekuja katika lugha ya kupigia mfano, lugha ya mfano. Ai, maana yake Allah anasema naturukuhum finnari, hawa watu nimeshawatia motoni na ninawaacha humo kwenye moto. Hakuna siku inatarajiwa labda watatoka baada ya miaka kadhaa, humu ndo kunako maisha yao. Naturukuhum finnari, hawa ninawaacha motoni. Wanansahum, na ninawasahau. Nimewaweka hapa na ninawasahau, kama sijaweka kitu. Mithlu nisyanihim liqaa hadha alyawm, kama wao walivyosahau matayarisho ya mkutano wa siku hii ya leo. Wamesahau na mimi ninawasahau. Mithlu nisyanihim liqaa hadha alyawm alazim, kama wao walivyosahau kujitayarisha na mkutano wa siku hii kubwa, siku ya hisabu na malipo. Basi mimi nimeshapiga mahesabu, tathmini ya amali zao, kinachostahiki nimeshaamua na wasahau hapo. Alladhi, hii ni siku ambayo yambaghi alla yunsa, siku ya kiyama ni siku ambayo haipaswi kusahauliwa kwa mtu anayejitambua. Wewe umeumbwa kwa manii, umekuja mtoto mchanga, kila ukipata akili, kila Mungu akikupa neema, unapaswa udumu katika mahusiano naye, usimsahau. Kila ukisoma, ukikumbushwa, unapaswa ufanye kile ambacho umehimizwa. Ndo matayarisho yako muhimu baada ya kuiacha ardhi hii, unakokwenda hayo mambo unayoambiwa ufanye yanahitajika. Sasa utakwenda hujajiandaa, hujatayarisha chochote, unamkomoa nani? Utasahauliwa tu kama wewe ulivyosahau. Waqala Ibn Kathir, mwanawachuoni mwingine Ibn Kathir amesema, yuamiluhum muamalata man yansihim, Allah atadili nao kwa namna ya mtu ambaye kawasahau. Liannahu taala, kwa sababu Allah mtukufu, la yashudhu an amalihi an ilmihi shay'un wala yansahu, Allah katika elimu yake hakuna kitu kinachompita upande, kwamba anajua baadhi ya vitu lakini vingine hajavielewa bado. Allah hayuko hivyo, anajua kila kitu. Wala yansahu, wala hakuna kitu kilichokuwepo kimetendeka halafu yeye akakisahau baada ya kukijua. Allah hasahau. La yadhillu rabbi wala yansa. Nabii Musa akasema, Mola wangu hakosei wala hasahau, hakosei wala hasahau. Sasa kusema ninawasahau sio maana yake kwamba atakuwa na tabia hiyo baadaye. Anawalipa kwa mfano wa kile ambacho wao walitenda, walisahau. Kwa hiyo naye anaambia na mimi ninawasahau. Walidharau, na yeye anaambia basi na mimi ninawadharau. Ingawaje dharau ni jambo baya na Allah hafanyi mambo mabaya, lakini anaamiliana nao kwa mujibu wa wao walivyotenda. Wama kanu biayatina yajhadun, na ninawalipa hivi kwa sababu niliwapelekea aya zangu, lakini walipingana nazo. Malipo watakayolipwa hapa ya kukaa motoni ni kwa sababu walijifanya hamnazo wakapuuza, na leo wanapuuzwa. Wama kanu biayatina yajhadun. Na kosa lao jingine si kama hawakukumbushwa hivyo, walipelekewa maagizo ya kutosha, yakakaririwa, yakasomwa, yakasomwa, wakahimizwa, wakahimizwa, lakini yajhadun ayatina yajhadun, aya zetu walikuwa wanazipinga, wanazikanusha. Si kwa sababu walikuwa haelewi, hakuamini, hakuzikubali, kaona hazina maana. Yani wakama kanu munkirina li ayati llahi fi dunya, wanalipwa malipo haya ya kusahauliwa kama vile ambavyo wao walikuwa wanazipinga, wanazikanusha aya za Allah duniani. Wayukadhibuna biha wayastahziuna biha, walikuwa wanazikadhibisha aya na wanazifanyia istihzai. Mtu ana mistari yake ya kutoka nchi za magharibi huko, inatosha kwake yeye kuwa mwongozo. Anasema wale ndo watu walioendelea. Ukimpeleka katika taa ya Mola wake, anasema haya mambo yashapitwa na wakati bwana. Hata pia mwenyewe binafsi anaona aibu kufanya mambo ya ibada. Hii ni dharau ya maksudi, na yeye siku hiyo atakuja kulipwa dharau yake. Nansahum fil adhabi, ninawasahau na wao kwenye adhabu. Nimewahukumu kukaa kwenye adhabu na nitawasahau huko. Yani siku zinaenda zinaenda zinaenda, yeye kabaki huko, hatokumbukwa tena. Hakuna siku ataambiwa kwa mujibu wa makosa yako adhabu uliopata imetosha, utatoka tarehe fulani. Hakuna. Narudia tena kwa leo, inshallah inatosha hapo. Tutakuja kuendelea na aya inayofuata mbele kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanada ashabu nari, hapana, naanza wa bainahuma hijabun wa idha surifat absaruhum, sio tunaondokea 48. Wanada ashabul a'rafi, watasema watu wa Araf. Hawa tuliambiwa hukumu yao inawekwa pending mpaka wa peponi wote washaenda zao peponi na wa motoni wote washaenda zao motoni, ndio shauri lao linamalizwa hawa. Allah mwenyewe anajua tena atawaamulia vipi, mahesabu yamekaa sawa sawa. Wanada ashabul a'rafi rijalan, watu walioko kwenye mnyanyuko watawasemesha watu, yaarifunahum, watu ambao wao watakuwa wanawajua, bisimahum, kwa alama zao. Hawa ni watu wa aina fulani, wameondoka duniani na kosa la aina fulani. Watawasemesha watu kama hao, na tuliambiwa ni wakubwa, wakubwa wa miji, wenye nchi zao, wana vikosi vya kutosha, wako imara, wanajitahidi kulinda tawala zao. Qalu, watasema, ma aghna ankum jam'ukum, ule mkusanyiko wenu mikusanyo yenu ya mali na vitu vingine havikuwasaidia chochote leo. Wama kuntum tastakbirun, na kule kuwa kwenu na kiburi pia hakikuwasaidia. Ahaulai alladhina aksamtum, je, si hawa ambao nyinyi mlikuwa mnaapa kule duniani? La yanaluhumullahu birahma, hawa Allah hawezi kuwapatia rehema yoyote. Hawawezi kwenda peponi, sie twende motoni. Kama peponi tunaenda sisi. Udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun, nyinyi nendeni peponi, hakuna hofu juu yenu wala hamtahuzunika. Wanada ashabu nari ashabal janna, watu wa motoni Watawasemesha ndugu zao walioko peponi. Anafidhu alaina min alma, tusogezeni kidogo maji, tugaieni maji. Au mimma razaqakumullahu, au riziki nyingine katika riziki alizowaruzuku Allah. Qalu, watu wa peponi watajibu, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, vitu mnavyoomba Allah amewaharamishia makafiri. Hapa mtu anachukia kuitwa kafiri, hata huko ataitwa hivyo hivyo, hamna namna. Kilichokupeleka huko ni kufuru. Yale mambo muhimu wewe hukuyapa umuhimu, uliyakataa, na huko kukataa ndo kukufuru kwenyewe. Kwa hiyo vitu vya huku wameharamishiwa makafiri. Wepi? Alladhina takhadhu dinahum lahwan wa laiba, ni wale watu ambao duniani dini yao waliifanya ni kitu cha pumbao na mchezo, hawakuwa serious kwenye dini. Dini inakuwa ni chaguo la tatu, la nne, la tano. Vipaumbele vyake ni vitu vingine vya dunia, sio vya akhera. Kwa hiyo ile dini kwake yeye kama ni kitu lahu tu, pumbao. Mimi Muislamu bwana, mimi nimeona jua mwanzo kuliko wewe. Sasa ndo nini inasaidia nini kuona wewe jua mwanzo? Siku nikiswali mimi wewe utajua wewe kwamba hujui. Haya, siku ukiswali, lakini haifiki hiyo siku ya yeye kuswali. Dini kwake ilikuwa ni lahun, pumbao, laibun ni mchezo, wa gharratuhumul hayatu dunya, na yamewadanganya maisha ya dunia. Saa 24 za kila siku yeye yuko kushughulikia dunia yake tu, akhera haina nafasi. Falyawma nansahum, Allah atasema leo watu wa aina hii ninawasahau, kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama na wao walivyoisahau siku yao hii ya leo. Hawakuifanyia maandalizi, hawakuandaa chochote. Kwa hiyo walisahau hii siku, na mimi ninawasahau kwenye adhabu. Wama kanu biayatina yajhadun, na pia ninawasahau kwa sababu ya kule kuzipinga aya zetu. Tumewapelekea mitume, wamepewa vitabu, wameamrishwa mema, wamekatazwa mabaya, hawakunufaika na yote hayo. Kwa hiyo aya zinazowaelekeza wafanyeje, walizipinga, walizikanusha. Hayo ndio yatakuwa malipo yao. Hata mtu kama anaitwa Abdullahi, mja wa Allah, lakini akawa kwenye muamala ni mtu mbaya, ataitwa kafiri na matokeo yake hayatakuwa mazuri. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yakif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.